Mkoani Iringa inawashikilia watu 7 kwa tuhuma za kukutwa na noti bandia 63 za mfano wa dola za Marekani, madini bandia yenye uzito wa kilogramu 3.5, simu 19 za aina mbalimbali pamoja na hirizi 5 zinazohusishwa na imani za kishirikina. Mwanahabari wetu Zura Zueri kutoka Iringa anatuarifu.
Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Juma Bwire amesema watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya kujihusisha na matukio mbalimbali mkoani hapa yakiwemo matukio ya utapeli.
Emmanuel Mteve huyo huyo amekamatwa akiwa na madini bandia mithili ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 3.5. Sasa katika swala la ufuatiliaji tukagundua sasa kumbe ni genge kubwa limeingia kutoka maeneo mbalimbali na huyu ndio kiongozi wao. Katika ufuatiliaji tumegundua sasa tukapata watu wengine. Kwa hiyo hawa wanajihusisha na matukio ya utapeli, madini, pesa bandia. Sasa katika ufuatiliaji huo tumepata vitu mbalimbali. Vitu mbalimbali vilivyopatikana, kwanza ni mabunda matano ya makaratasi mfano wa fedha kama mnavyoyaona pale. Alafu kuna sanduku la kienyeji la kubebea vitu hivyo, hili hapa sanduku la kienyeji. Tuna simu 19 za aina mbalimbali kuwapigia watu kwa ajili ya utapeli kama mnavyoziona pale. Tuna hariri, tuna irizi, not irizi. Tuna irizi 5. Alafu tuna kilo 4 za madini mithili ya dhahabu. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Iringa napenda kutoa taarifa kwamba mji wetu umeingiliwa na watu ajabu ajabu kama mnavyoona.
Ikiwe kwa mfano ikitumbukizwa humu, kuna dawa ni kama biology science hivi, kuna dawa ambayo ukiweka hivi inabadilisha maji tu, kwa hakuna miujiza wala ushirikina wa aina yoyote.
Naam. Kwa hiyo dawa hiyo mnataka kwa ajili ya udanganyifu.
Ile ni dawa ya kutibu mifupa, lakini ina uwezo wa kubadili rangi maji, yaani kama
Sasa mnavyoiweka humu mnaitumia kama nini sasa kwa wananchi?
ni udanganyifu kamanda, tunakiri makosa, ni udanganyifu.
Udanganyifu
Tunakiri makosa.
Na hapa jeshi la polisi likatumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Iringa.
mnavyoona. Lakini pia tutoe kutoa taarifa. Tutoeni taarifa mbalimbali za uhalifu ili tuweze kushirikiana katika kuweka mji wetu salama.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wengine wa unyang'anyi kwa kutumia silaha, wizi wa miundombinu ya umeme wa REA na uuzaji wa risasi kwa wawindaji haramu. Watuhumiwa wote wamerudishwa rumande na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara tu upelelezi utakapokamilika. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.